Wamekwama katika maeneo yao ya kazi au katika mahusiano yao binafsi, kushindwa kufanikiwa katika kazi au biashara au katika mahusiano yao kwa sababu ya hofu. Wameruhusu hofu kuwa ni kigezo cha kuwafanya wao wafanye maamuzi. Hili ni kosa baya sana. Usiruhusu hofu itawale maisha yako. Kumbuka, huwezi kubadilisha watu wanavyokuangalia, wanavyokutazama, wanavyokusema, lakini ni jinsi gani wewe unaweza kuendelea mbele bila kujali watu wanasema nini, kwa sababu haya ni maisha yako. Wache watu waseme wanalosema, wafanye wanayofanya. Haya ni maisha yako. Kwa hiyo cha msingi, tafuta ufahamu wa kutosha ambao utakaa ndani ya moyo wako, utakao kusukuma kufuatilia fursa zinazojitokeza mbele yako bila kuwa na hofu. Kuna fursa nyingi ambazo umeziacha kutokana na hofu. Kuna mambo mengi umeshindwa kusema kwa sababu ya hofu. Kuna mambo mengi ambayo umeshindwa kufanya kwa sababu ya hofu. Unajikuta ni mtu wa kuahirisha ahirisha mambo. Unakuta mtu wa kuahirisha ahirisha mambo na kutafuta visingizio mbalimbali vya kuhalalisha kwa nini hukufanya jambo, kwa nini hukusema jambo fulani. Hivyo visingizio ni vya kuvipiga vita. Anzisha mradi wa kupiga vita hofu. Kuwa mpambanaji dhidi ya hofu katika maisha yako, ili ufurahie maisha yako, ili uweze kufanikiwa katika maeneo yako ya kikazi au biashara yako, katika mahusiano yako binafsi. Hofu inapaswa ipigwe vita katika kila kona. Kinyume na hapo, utakuwa ni mtu wa kulaumu tu watu. Oh, hawanipendi, oh, wananisema vibaya, oh, unapoteza muda wako ambao ungekuletea mafanikio. Jiamini kwamba unaweza ukafika mbali, unaweza ukachomoza, ukatoboa. Inawezekana kabisa. Napenda nikwambie hivi, imani ni kuamini kwamba inawezekana, lakini matumaini ni kuamini kwamba inawezekana kwangu mimi. Inawezekana kwako wewe kujenga nyumba nzuri, kuwa na gari zuri, kuwa na hela za kutosha, inawezekana. Kwa hiyo uwe na matumaini kwamba inawezekana, na usiruhusu vitu vitakavyokuwa vinakushika, hofu ikakushika, ikuzuie kujaribisha. Kukosea ni sehemu ya maisha. Usiogope kukosea kwamba watanicheka. Kama wanacheka watakucheka, lakini watasahau. Kila mtu ana maisha yake bwana. Hamna, kuna mtu anayetumia siku nzima anamwaza mtu fulani, anafikiria mtu fulani, anamsema mtu fulani. Sawa, watasema, lakini yatapita kama ushuzi. Hii itakusaidia sana kusonga mbele na kufanikiwa katika maisha yako. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nimepiga video hii nikiwa nyumbani kwangu. Nikutakie, hii ni asubuhi saa 2 asubuhi Jumapili. Bye bye.